Oe jini! Oe jini! Jini! Simu yangu!
From the beginning we warn you, video hii inatisha. Hivi ni wangapi wanaweza kutazama video hii mpaka mwisho? Kama upo basi like hapo chini ya video hii tukujue, na kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja, lakini kwa bahati mbaya hatukujua video hii ilirekodiwa kutokea nchi gani. Lakini kijana huyu anasema kwamba siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane, alikuwa amejilaza na ndipo alipoanza kusikia kama sauti za ajabu kama za ndege ambaye alikuwa hafahamiki, na ndipo alipoamka akachukua simu yake akaanza kurekodi kitu alichokikuta inatisha. Kama ulivyomuona kiumbe huyu, je, kwa upande wako unafikiri kiumbe huyu ni kiumbe wa namna gani? Je, ndege huyu ni ndege wa aina gani na kwa nini aonekane usiku katika nyumba ya mtu? Bana, kijana huyu baada ya kurekodi kiumbe huyu aliamua kumposti katika mitandao ya kijamii. Video hii aliyeposti katika mtandao wa TikTok, kuna baadhi ya watu baada ya kutazama video hii walisema kwamba huenda kiumbe huyu ni mchawi ametumwa na wachawi, na kuna wengine wakasema kwamba huenda tu ni viumbe vya nyakati za mwisho, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni viumbe ambavyo havijulikani vimeweza kuonekana kwenye kamera. Je, kwa upande wako unafikiri ni kiumbe wa namna gani huyu, ama ndege huyu umeshawahi kumwona wapi? Video hii pia nayo ilifanikiwa kurekodiwa, ilikuwa ni nyakati za usiku manane. Kijana huyu siku hiyo alikuwa amejipumzisha, ilikuwa ni usiku wa manane. Ghafla akaanza kusikia kama kulikuwa kuna kitu ambacho kinatembea katika chumba kingine, na ndipo alipochukua simu yake akaenda kurekodi. Ebana, tazama kiumbe alichokiona.
Guys, asikwambie mtu kweli uchawi upo. Hiki kitu nimejionea live nyumbani kwangu usiku, baada ya kuwasha tochi nikashuhudia hiki kitu. Huyu.
Baada ya kukuta video hii tuliamua kuichukua ili tuweze kukuletea ili nawe uweze kutuambia ni kiumbe wa namna gani. Baada ya kuiposti video hii kijana huyo, video hii ilienda viral katika mitandao ya kijamii na kuna baadhi ya watu wakasema kwamba huenda ni mchawi tu, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni chuma ulete, na kuna wengine wakasema kwamba wao hawajui ni nini kinachoendelea kwenye video hii. Ebane, kwa upande wako unafikiri ni kiumbe gani huyu? Sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, alafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na drone camera. Video hii ilionyesha mji wa Los Angeles kabla na baada ya kuungua na moto, na chanzo kikubwa cha moto huu mpaka sasa hakijulikani ni nini. Tazama ulivyo kwa sasa. Umeona ulivyo kwa sasa.
Moto huo watu wengi hawaelewi umesababishwa na nini, lakini video hii baada ya kupostiwa, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tukio hili limetengenezwa kama filamu, yani limetengenezwa kwa kompyuta, yani kwamba hakuna chochote kilichotokea huko Los Angeles. Ebana, baada ya watu wengi kutazama video hii walishangaa sana ni nini kimetokea huko Los Angeles na ni kipi kinachosababisha moto huo kuweza kuunguza nyumba zote hizo na kwa nini serikali ya nchi hiyo ishindwe kuzima moto huo. Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Unafikiri nini kinachoendelea huko Los Angeles? Je, video hii imetengenezwa ama ni kweli imetokea? We don't know. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na vijana kutokea hapa hapa Tanzania, lakini kwa bahati mbaya hatukujua walifanikiwa kurekodi video hii kutokea mkoa gani. Lakini video hii iliwaonyesha vijana hao walienda kutembelea huko porini nyakati za usiku manane, na ndipo wakakutana na kiumbe wa ajabu usiku huo. Tazama ilivyokuwa.
Sasa ndo tupo katika eneo la tukio. Hili ndio eneo ambalo zile sauti za ajabu huwaga zinasikika. Kwa hiyo niko na ndugu zangu, tuko hapa, gari tumeiacha ile kule.
Nataka tuhakikishe kweli ndugu yetu tunachokiambia ni cha kweli.
Tunataka tuhakikishe kwamba je, unasikia sauti? Unasikia sauti?
Haya.
Unasikia sauti? Twende, twende, usiogope, usiogope. Poa, twende, twende, usiogope. Twende.
Sikia kwanza, sikia kwanza, tulia basi.
Mimi nakwambiaga, umesikia sauti?
Tulia mwanangu, tulia, tulia. Amulika, mulika, mulika.
Unasikia pale, unasikia? Lakini hawaonekani. Oya, twende huku, twende, twende, twende. Usiogope.
Oye, masiara.
Usiogope. Subiri. Subiri, usiogope, subiri, subiri. Usiogope. Oya, yule nani? Subiri, usiogope.
Acha masiara, wewe si mzimu mwanangu.
Oya, jini. Oya, jini. Jini. Simu yangu. Simu yangu. Wewe. Wewe. Oya. Oya, wewe. Oya, twende.
Umeona kilichowakuta vijana hao? Vijana hao bwana, wanasema kwamba walikuwa wakisikia sauti za ajabu zinazotoka huko porini, na ndipo siku hiyo wakaona waende nyakati za usiku wa manane na gari lao. Walipofika eneo hilo, wakaona waliache gari hilo ili waende kuangalia nini kinachoendelea huko kwenye sauti hizo zinapotoka. Maana walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanasikia sauti za paka, mara wanasikia sauti za bundi, yani vitu havieleweki. Kumbuka tukio hili lilitukia, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2022. Vijana hao walipofika eneo hilo ambapo kulikuwa kuna sauti za ajabu, ghafla wakashangaa kuona kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe. Cha ajabu ni kwamba mtu yule alikuwa sio mtu bali lilikuwa ni jini. Baada ya kulimulika, na ndipo jini lile likaanza kuinuka, na ndipo vijana wale wakaanza kukimbia huku wakipiga kelele, wakakimbia katika gari lao ili waondoke eneo hilo. Uzuri ni kwamba vijana wale walifanikiwa kufika nyumbani salama, na ndipo wakaona waiposti video hii katika mtandao wa TikTok. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba ni kweli eneo hilo huwa kuna masauti ya ajabu ambayo huwa anasikia nyakati za usiku wa manane. Ebana, kwa wale ambao hawaamini katika mambo haya, je, mpaka sasa bado huamini tu? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunasubiri maoni yako.
Kuna kijana mmoja mwendesha baskeli za milimani anayejulikana kwa jina la Jeremy. Siku hiyo alikuwa yupo na rafiki yake, wakaenda kuendesha baskeli huko milimani. Kwa bahati nzuri ni kwamba kijana ambaye alikuwa nyuma ya Jeremy alikuwa amevaa GoPro camera, yani kamera ambayo wanaitega kichwani, na ndipo ghafla Jeremy akapotea. Tazama ilivyokuwa.
Hey, we'll stop right up here.
All right, sounds good. Whoa. Jeremy? Jeremy! Jeremy! Jeremy!
Josette. Jeremy alipokuwa anaendesha baskeli, alipokuwa anaongea na rafiki yake ambaye alikuwa nyuma yake, ghafla Jeremy akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Ikabaki tu baskeli na begi lake vikiwa vinajiendesha, ghafla mbele vikaanguka. Kitu ambacho kilichoshtua watu wengi ni kwamba je, Jeremy nini kimemtokea? Je, Jeremy kaenda wapi? Yani kama kanyakuliwa vile. Rafiki yake alijitahidi kumwita akidhani kuwa amemfanyia prank, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kumuona tena. Kijana huyo aliporudi nyumbani alifanikiwa kuiposti video hii akasema kwamba rafiki yake amefanikiwa kunyakuliwa, yani amepotea katika mazingira ya kutatanisha tena mbele yake baada ya kugeuka tu kidogo. So kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea kwenye video hii? Je, matukio haya yote ni ya kweli ama yameeditiwa? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo chini kwenye comment. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema.